Kwanza idadi ya cameras mwanzoni wakati FIFA kabisa wanaileta au wakati inaletwa hii VFS, idadi ya kamera zilikuwa tatu. Upande huu ambao wanakaa wenyewe, yani tunasema benchi za ufundi, upande mmoja kulikuwa kuna kamera na upande mwingine kulikuwa kuna kamera pamoja pia na katikati pale ambapo anakaa mwamuzi msaidizi, lakini wakaongeza tena idadi ya cameras kwenda kwenye upande wa magoli, yani tunasema upande wa goli, upande mmoja wa kushoto na wa kulia, kwenye magoli yote mawili kuna idadi tena ya cameras, lakini wakaenda tena wakainnovate, wakaongeza tena upande ule wa pili wa uwanja na penyewe pia kuna cameras mbili, ambao moja itakuwa inasimama huko na moja inasimama huko. Kwa hiyo kwa in general kuna matumizi kama ya kamera nane au tisa, ni tofauti na jinsi ambavyo VAR inafanya kazi. Kwenye VAR kunaweza kuwa mchezo mmoja ukatumia kamera 20 mpaka kamera 40. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwanza ambao watahitaji kwenda kufanya review ni officials, yani tunasema head coach au msaidizi ambaye atakuwepo kwenye benchi la ufundi, yeye ndo anaenda kufanya review. Kwa hiyo ni mfumo rafiki ambao tunaweza tukaufanyia kazi, kwa sababu kama ligi zingine tayari wameshazifanyia kazi, basi hata sisi kwetu pia tunaweza tukaufanyia mfumo huu kazi na ukawa mfumo ambao pia utakuja kuwasaidia waamuzi. Nimeona training zipo na training hizi pia zinaweza zikasaidia kwa ukaribu sana Jacob.
Matukio yapi ambayo yanakwenda kutazamwa hasa kwenye mfumo huu wa video support?
Ya, kwa asilimia kubwa kuna matukio manne ambayo matukio haya ni either kama ni goli au sio goli, hilo tukio la kwanza, lakini pia tukio la pili ambalo unaweza au mwamuzi akaenda akareview kwenye VFS ni tukio la either penalty au sio penalty, lakini pia tukio jingine kadi nyekundu ya moja kwa moja ambayo pia nayo pia inaweza ka review, ni kama kile kile ambacho anaenda ku review pia kwenye VAR. Lakini tukio la mwisho ni either kama mwamuzi amekosea kutoa kadi au maamuzi yake ya utambulisho wa mchezaji ambaye alikuwa anampatia moja kwa moja. Kwa hiyo matukio manne tu ndo ambayo yamehusika kwenye kureview matumizi haya ya VFS, tofauti na jinsi ambavyo VAR. Sasa hivi kuna review ya matukio mengi, kuna kadi sijui za pili za njano, kuna matumizi ya kona, unaweza ukareview fouls za moja kwa moja, huku pia ni tofauti na mwamuzi wa mwisho. Kumbuka kwenye VAR yeye anaitwa na officials ambao pia wako juu kule kwenye chumba, either kwenye chumba chochote kile, lakini kwenye VFS, Football Video Support, mtu ambaye anatakiwa kwenda kuomba review ya moja kwa moja ni head coach, na yeye anaenda kwa mwamuzi msaidizi, aendi kwa mwamuzi wa kati, anaenda kwa mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi ndo anatakiwa kwenda kumuita mwamuzi wa kati kwa ajili ya kuja ku review tukio kwa uzima. Kwa hiyo nadhani mwanzoni wakati IFAB pia wanaleta, kwa sababu ukienda kwenye page official za tunasema website official ya FIFA, wameorodhesha matumizi ya jinsi ambavyo inaweza ikafanya kazi. Mwanzoni walikuwa wanasema kwamba matukio mawili tu ndo unaweza ukareview kwenye mechi nzima, yaani timu moja, timu A na timu B watakuwa in general kutakuwa na matukio manne, kwa sababu timu A wamepewa matukio mawili na timu B wamepewa matukio mawili, lakini kwenye ligi yetu kuna matukio manne. Kwa hiyo inawezekana pia kanuni zikawa zinabadilika kila muda.